Ya mandhari ya kijani kibichi inayodhihirika wazi kwenye milima na mabonde haya. Eneo la msitu wa Embobut kwa wakazi wa hapa wanaotarajiwa kufurushwa linaleta uchungu na mawazo chungu nzima baada ya nyumba zao kuchomwa na maafisa wa huduma za misitu waliokuwa wanatekeleza amri ya serikali kuwafurusha kutoka msitu huu unaoaminika kuwa chanzo cha maji.
Mimi ningeomba kama taifa la Kenya na niombe rais wetu ambaye ni Uhuru Kenyatta ili ajue kwamba kweli sisi tuko hapa. Mimi ni Msabaot nikiwa hapa nimeolewa na Marakwet na ni mzaliwa wa Embobut. Ningeomba serikali ya Kenya iweze kutukumbuka na Wakenya kwa jumla watulilie, maana sisi ni watoto wao, mali tuko mahali hapa. Tuko hapa na tuko kwa sababu ya shida, kwa sababu sisi wenyewe tulipenda vijana wa hapa na tukakubali kuishi nao. Kwa hivyo tunapoambiwa tuhame hatujui mahali tunaelekea.
Hapo mbeleni tulikuwa tumechomwa, tunarudia kujenga manyumba tunachomwa.
Ilikuwa ni makosa kwa afisa wa KFS na maafisa wote wa forest ambao walichoma manyumba, kwa sababu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President alikuwa amesema kwamba mtu mwenye, kwa sababu hao watu walikubali wenyewe kutoka msituni, Rais na Deputy walikuwa wameagiza kwamba wapewe nafasi yao, watoe mali yao, wang'oe nyumba zao, wachukue fito yao, wachukue msumari yao, wachukue mabati yao, na hakuna mtu mwenye angeweza kuchomewa nyumba.
Awali serikali ilikuwa imewafidia wakazi hao 400,000 ili kutafuta ardhi mbadala ya kuishi ili wahame msitu huo. Hata hivyo, wananung'unikia kwamba kiasi hicho ni kidogo mno, huku wengine wakidai kutopata fedha hizo kabisa.
Na huyu mtu amepewa 400,000, amepata wapi shamba?
Juzi serikali wakasema tuweze kuwapa pesa wale ambao waliishi kwa misitu, lakini wale ambao walifaidika nayo si sisi wenye tulikuwa kwa misitu.
Shamba huwezi utafuta kama vile unaingia kwa duka na kununua sigara. Wakati unaenda unanunua, unaenda hapa kwa soko na kununua nguo, lazima uende unaenda kufanya negotiation. Wakati mwingine ukipata shamba, mtu mwingine anakuja kupindua. Kwa hivyo zile pesa karibu nusu zinatumika wakati unaenda kutafuta hilo shamba. Na shamba siku hizi imekuwa expensive. Eka moja inauzwa shilingi 500,000.
Hatuwezi tukakubali kwamba kisingizio ya ulinzi ya msitu itakuwa ni njia moja ya kukandamiza watu wetu na kufanya ile violation ya human rights. Na sisi tunaomba kama viongozi muda ya mwezi 6 mpaka miaka 1 ya watu kutoka polepole, step by step, bila kupigwa, bila kusukumwa, bila kufanyiwa chochote.
Je, serikali itasikiza kilio chao? Na kama itafanya hivyo, wakazi hao watakuwa wameshaweza kuhama kipindi cha mwaka mmoja walichoomba kitakapowadia? Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.